Guys, huyo dem mwenye anataka kuua Trevor.
Yes. Don't forgive.
Trevor ni mtoto wenu hapa TikTok guys. Mwenye anataka kuua Trevor, walai guys, huyo dem acha aishi jela because hakuna mtoto ako safe around that woman.
Ah, no, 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 no. Ni ukweli hakuna mtoto wako safe around her.
Watu, no child is safe around that woman. Mimi guys, tukikosana na wewe nipeleke mimi, deal with me. Okay?
Mm, kabisa.
Lakini watoto achileni na watoto. Ule mtoto hajui pali.
Mi unajua nakupendanga, unaona hata wakati nilichambwa kwa hii live yako. Wacheni niwaambie nilichambwa kwa hii live ya Favor, lakini aliwaambia muachane na watoto wa Shark kando.
Thank you.
Yes, mtoto wachane, ni chambeni nyinyi, hata mniite wachawi kama ni uchawi, hata kama mniite majina zote, lakini wachaneni na watoto. Watoto wako very innocent,
Yeah.
very innocent.
Unstoppable. Mm.
Mm. Wachaneni na watoto. Na mimi nawaambia hivi, ninaambia Favor kila kitu. Wakati unaomba Favor, unaekanga watoto wako mbele, si ndio? Ile matamshi yote unasema
Wangu wenyewe ni maprayer warrior. Watoto wangu wenyewe ni maprayer warrior.
yeah, ile yeah, ile matamshi yote unaongea kwa watoto wako, Mungu anaiwekanga tik.
Amen.
Hakuna mtu ataguza mtoto wako. Mimi hata mwenye alikuja huku alinichamba, alinikuja akapoison mtoto wangu. Wacha nikuambie wewe penye huko, mtoto wangu hakukufa. Maombi yangu ilisave mtoto wangu. Mtoto wangu ako hai mpaka saa hii.
Sasa nakwambia. Ndio hiyo kupoison juu demu alisema, huyu demu amesema. Unajua hiyo sasa after hii story ya leo ndo hapo before nimekumbuka but nili brush off.
Mm,
Alisema I could be next to you, I could be anywhere. Yaani ni kama anaweza tuma watu, unaona?
mm.
Na watu wakifail picha ya mtoto wangu iko kwa mganga. Na picha ya mtoto wangu kwa mganga ikifail, ye mwenyewe atakuja na atachinja mtoto wangu.
We. Favor wali poison mtoto wangu hadi hapa Europe. By the way, wali poison. Usicheze na watu.
Unajua vile nilisikia mtoto wako amepoisoniwa, nilifikiri amepoisoniwa hapa Diani. Ule uliniambia ni Europe.
Hapana, alifuatwa hapa Europe na tulijua mwenye alipoison sahi ako psycho ward. Prayers work in a mysterious way.
You see? You see?
Prayers work in a mysterious
Na ako psycho ward ni psycho ama ni kujifanya ati ni psycho?
uza maisha ya mtu. Mungu atakuokoa.
Huyu anafaa kufungwa.
Hapana.
Je,
Mhm. Wacha nikwambie, alijitambua mwenyewe mwenyewe hivi hivi, akajitambua mwenyewe hivi.
Ni wa huku Diani.
Eh, ni wadiani huyo mwana na huo mtoto wangu alisoma na mtoto wake juu mtoto wangu anaenda kushoot music ya kwanza, akajua eh, ndakutumia mpaka majina zake.
Hebu ngoja kidogo namjua. Hey.
Ehe.
Jesus.
Wacha niwaambie, unaona huyo mtu amekuthreaten na mtoto wako huyo, usimsamehe, usimwachilie hata dakika moja, pelekana na yeye aende prison.
Ah, huyo nimemwachia Mungu. Huyo nimemwachia Mungu.
Mm-mm. Mwachie Mungu, lakini ya ulimwengu tu lazima tuiyarekebishe. Mtu yote amekuthreaten na mtoto
Ah, huyo hata nikimsamea mtoto wangu atajua sipendi mtoto wangu. Siwezi msamea huyo.
kabisa, usimsamehe. Wacha kuja aseme ni chuki gani.
Nikimsamea mtoto wangu atanichukia. Mm.
Eh, akuja aseme ni chuki gani ako nayo na mtoto wako. Wewe hata usijihusishe. Ni chuki gani? Mtoto wangu aliwahi kukosea wapi?
Mm. Hata hiyo ndio imemfanya ma DCI wamefuatilia hiyo kesi, wanasema hapo kwa mtoto kwanza. Waliposikia mtoto ni miaka 8, walikuwa wanasema hata ingekuwa miaka 16 tungeelewa.
Mm.
Miaka 8.
Imagine. Mungu anakusaidia kama we mwenyewe unajishughulikia. Hakuna siku unaweka maji ya unga ungoje Mungu akuletee maji ya ugali, ungoje Mungu akuletee unga. You have to work for unga bwana.
Mm,
Eh?
mm.
You have to work for unga.
Haya.
So my love, si tu end live sasa.
Saa kesho tutaongea kesho. Na ukifanya
Bado tuko nayo mpaka huyu mtu afike Kenya.
Hapa
Bado tuko na hii story, mam. Afike Kenya, twende Monday police station tumalize, nikuje niwapatie feedback hiyo Monday ndio tutakuwa tumemaliza.
Favor, Nilikupigia simu ukaniambia tutaongea. Kuna kitu moja nataka, I need one favor from you. Kuna mwanamke hapo Diani, we have to help that woman. Ako in a depression, by the way.
Ah, ah, mambo ya kuhelp watu, mimi TikTok waliniambia nikihelp watu wanani unfollow.
Walikukataza?
Tangu ule mtu nimsaidie mtoto wake aende shule alikuja kunicharaza nimekula pesa zake. Maji mam, kuna mtu alikuja hapa Shaka kama ujui. Kuna mtu alikuja hapa mtoto ako stranded. Mam, nilikaa hapo mpaka ndo kifua ikaanza kuniumia hapo. Tukachanga mtoto wake, alikuwa anaomba tu mtoto aende shule.
Nilikuwa niliona hiyo mchango.
Mam, nilibeg hapa ulikuwa nilibeg watu mpaka mtoto pesa ya shule ikapatikana, mpaka shopping ya mama ya chakula ikapatikana ya shosho, mpaka blanketi la kitanda zikapatikana, mpaka chakula zikapatikana.
Yeah.
Lakini ule mtu ana asante, alikuja kusema hizo pesa zenye zilichangwa, akipiga mahesabu yake bado kuna pesa nilibaki nayo.
Washindwe makarege.
Sasa watu wakasema kwani ulikuwa umepanga nini na Favor? Favor akasema Favor aliniambia ati sina uwezo, lakini njoo kwa platform yangu, Mungu akifungua njia itapatikana. Sasa Mungu akafungua njia, mam. Aki nilichoka hapa TikTok. So kutoka hiyo siku watu waliniambia Favored, kama hujajichuna masikio. Tukikupata hapa TikTok unachangisha mtu aombe msaada kwa platform yake. Sisi tutoke hapa tuende kumsaidia huko, lakini si hapa kwako. Watu waliniona.
Like, huyo atafungua platform, akona platform na platform yake si ndogo.
Bas, sasa akifungua Sasa akifungua hata watu walisema tukikupata Favored tena hatutakutetea. Nilicharazwa hapa mama. Yaani mtu mwenye umemsaidia.
Ah, ah, huyo akona Mimi hata ilikuwa platform ifunguliwe kwangu, nikawaambia mi si TikToker, mimi napenda kwenda kwa maguests.
By the way, kitambo hukukuanga TikToker, siku hizi ndio wewe TikToker.
Ah, ah, hapana, mi si TikToker, nikome.
Wewe ni TikToker siku hizi. Wewe ni TikToker as long as uko TikTok, wewe ni TikToker.
Hapana, mi nakujanga kwenyu kwa maguests and you are my mom.
Aya, ako na shida gani? Ako na shida gani? Hebu niambie ako na shida gani?
Ah, shida yake we need to help that woman ana go into depression aki.
Aha.
Mimi nitakusharia profile yake umwatch.
Nini imefanya? Ah, ah, bado tutakuja hapa TikTok, bado tutakuja TikTok, niambie tu. Bado ni hapa hapa tutakuja. Sasa hivi watu 7 sio wengi, niambie.
Amepoteza mtoto recently ya na mtoto wake second born anataka kufanyiwa operation yenye yako amejipanga, ana need only 300K. Mimi naona tuna have kusupport huyo dem ni wa Diani.
Mimi naogopa sana Diani.
Hapana, huyo si mtu wa hivi hivi, huyo ni mtu mwenye alikuwa na maisha yake, alikuwa na maisha yake.
Okay, fine. Kama umenielezea, tutaongea kwa WhatsApp, nione tuone tujadiliane mimi na wewe. Kabla tuilete hapa kwa TikTok.
E, tuja,
Yeah.
alafu nilimwambia akitaka tumsupport afungue platform yake live, kwa sababu anakuanga pia na viewers eh. Sisi tutaenda tu kumsupport huko.
Bas, sasa wewe utanishia, tutaenda huko kwake. Watu wakituona huko watakuja, tutawaelezea tukiwa huko.
Yeah. Sawa my dear.
That's okay baby girl. I'm in, I'm in, no problem, I'm in.
Okay.
Kwa sababu leo ni yeye, kesho hujui ni nani tutamsaidia.
Thank you so much.
Si leo mmenisaidia kupata huu mtu.
Yeah. True, true, true.
Yeah.
Yeah. Na hajawahi kuja huku kwa TikTok kuomba mtu yote, hapana. Lakini mi nilifeel alipo chip in, nilifeel need this woman ana need our support.
Yeah. Okay.
Mm.
Nimekuelewa my love.
Sawa basi, good night baby.
Okay, good night. Guys.